Mwandagasya,
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
vipi?
Tupo ndugu yangu, tupo vizuri, tunaendelea. Dunia yetu hii haichoki wala haiachi kutushangaza, haichoki wala haiachi kutushangaza na haiwezi kuacha, kwa sababu as long as binadamu yupo basi mambo yataendelea kuwepo tu.
Mhm.
As long as binadamu yupo basi matukio ya kufurahisha, matukio ya kukushangaza, matukio ya kukuliza yataendelea kuwepo tu.
Mm.
Tuko bado bara Afrika, tuko bado bara Afrika, tuko bado pia huko kwa Vladimir Putin, huko Ulaya Mashariki. Mambo bado ni magumu ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe. Taarifa ambazo zimetoka zimesema kwamba
Mhm.
mamluki ambao wamekuwa wakichukuliwa kutoka maeneo tofauti tofauti duniani, ambao wamekuwa wakilipwa hela ndefu duniani kwa lengo la kwenda kulinda maslahi, kumsaidia Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, wameanza kukimbia vita,
Mm. Mm.
wameanza kukimbia vita, na wanakimbia vita kwa ni wengi wanaokimbia vita ni wengi sana, wengi sana, kwa sababu hamna ushindi wowote.
Mhm.
Ndo mambo yale yale ambayo niliwahi kuambia Mwakilembe, unapotaka kuingia vitani, Zelensky alipaswa kujipanga kwanza, yaani kwamba Urusi yeye alivyovamia baadaye aka pull back, akafanya withdrawing of the, aka withdraw jeshi lake ndani ya Kiev, akarudi nyuma kuelekeza vita vyake mashariki mwa Ukraine.
Mm.
Mashariki, akasema mambo ya Kiev, na hii ni baada ya makubaliano ya mwanzo na akina Naftali Bennett.
Mhm.
Alivyorudi kule Zelensky alitakiwa tu kwamba tu awe mpole, kwamba aheshimu ule mkataba wa pale, ajipange zaidi, aunde katiba nyingine mpya zaidi, aweke mikakati zaidi ambayo itakayomfanya miaka 10 baadaye angekuwa na uwezo na nguvu kubwa zaidi. Lakini pia hata vile vile Mwakilembe asingefanya hivyo, angesema ajipange zaidi, angepata wapi hela Zelensky?
Ah.
Angepata wapi hela za kujipanga? Maanake asingepata misaada, angepata wapi HIMARS?
Ni kweli.
Sasa ndo mambo haya ya ECOWAS, mnakaa kikao, mnajadili namna ya kuvamia Niger.
Mm.
Lakini hamna silaha za kutosha, hamkujiandaa, yani hamwezi. Issue imetokea leo mnapanga. Mwakilembe, vita ni uchumi.
Mm.
Kinachofanya mpaka sasa hivi ECOWAS wameshindwa kuvamia pale kwa sababu ndio uchumi.
Mhm.
Uchumi hamna. Hamna silaha za kutosha. Majeshi, kwa majeshi gani Afrika?
Eh.
Kwa majeshi gani Afrika?
Mm.
Yaani kwa majeshi yapi ambayo angeweza labda kusustain na kuvamia Niger? Kwa jeshi lipi? Asilimia kubwa wanaingia ardhini.
Eh.
Mnapoingia ardhini mtakufa kama kumbi kumbi hapo katikati. Mnavamia nchi ya watu, unatoboaje kwenye nchi ya watu? Haya, wenzako wameshajiandaa wanakusubiri wewe, wewe unaingiaje?
Mhm.
Unapanga afu unatoa vitisho, yani upumbavu. Mwakilembe, wa Afrika wanafanana kwa akili.
Tena.
Sasa tunafanana Afrika si wale wale tu. Sasa wewe mwenzako wameshachukua nchi, kamanda.
Mm. Mhm.
Burkina Faso washapeleka majeshi.
Mm.
Mali kapeleka majeshi. Wagner washaingia ndani ya nchi wako.
Eh.
Russia, yani Algeria tayari watu washajipanga. Unasema eti natoa siku 7. Natoa siku 7. Naona kwa Mwakilembe, wanasiasa Mwakilembe. Wanasiasa Mwakilembe wasikilize hivyo hivyo, waonaga kitu chochote. Wasikilize hivyo hivyo.
Eh. Eh.
Wewe wasikilize, waangalie, afu baadaye endelea na shughuli zako.
Na ni nani?
Sasa
Ni nani? Eh.
ili swala Nigeria walikuwa wamelichukulia kisiasa zaidi.
Mhm.
Yaani wao yani kiudaku zaidi. So we ni issue ya kisiasa hii.
Eh.
If it was the issue, it was the issue to intervene, they could intervene area.
Eh.
Wasingesubiri kukaa vikao. Kama Nigeria alikuwa na nia kuintervene, angeintervene kwanza yeye, afu kunyuma ECOWAS ingeendelea kujadili.
Mhm.
Sasa unasema kwamba eti natoa siku 7. Unatoa siku 7, unamtisha nani?
Unamtolea nani hizo siku 7?
Hizo siku 7 unamtolea nani katika ulimwengu wa sasa? Unamwambia nani nakupa siku 7 katika ulimwengu wa sasa? Unampa nani siku 7 katika ulimwengu wa sasa?
Eh.
Taifa la kipumbavu utaambia nakupa siku 7, unatishia nchi. Unatishia nchi.
Mhm.
Nchi yenye watu kabisa, population, yenye uongozi, yenye jeshi, yenye mipaka yake.
Eh.
Unamwambia nakupa siku 7. Nchi. Kiembe ndugu zako bwana, hawa ndugu zako Tinubu si Tunubi. Tinubu si Tunubi, huyu Tunubi na huyo rais wa Kenya hawana utofauti.
Eh. Na nani tena?
Tunubi na rais wa Kenya Ruto
Kwa nini?
hawana utofauti.
Eh.
Yaani wewe unaropoka, unaropoka, unaropoka. Mambo mengine yanahitaji uende kwenye field kabisa, on the field.
Aha.
Kama kweli ilikuwa na nia, kama kweli na nia Nigeria ya kuintervene kumrudisha madarakani Mohamed Bazoum, wange intervene the first day. Siku ya kwanza ambayo coup d'etat ilitokea ndio siku ambayo wanatakiwa wa intervene, lakini sio unakaa kikao huku wanasema kwamba oh, tunatoa siku 7. Unamtishia nani? Nani katika ulimwengu? Ni nchi gani sasa ambayo anakupa siku 7? Unamtishia nani siku 7?
Sasa si amri ilikuwa haijatoka kwa bosi.
Amri gani? Angeenda yeye kama kweli anaumia na uchungu Nigeria, wangeenda wao kwanza.
Eh.
Mbona sio kama anakupa siku 7? Kwa jeshi lipi? Kwa jeshi lipi?
Mm.
Kwa jeshi lipi la Nigeria unamtishia nakupa siku 7? Nani huyo sasa siku 7?
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe alifeli siku ya kwanza.
Eh.
Siku ambayo coup d'etat itake place na Niger ndio siku ambayo kungetakiwa kuwa na intervention. Ndio siku ambayo Mfaransa angetakiwa aingie.
Mm.
The first day. The first day angetakiwa waingie. Sasa yani siku ya pili, yani kivumbi kimewaka. Siku ya pili angeingia Nigeria, Mfaransa angetangulia, angefuata Nigeria kibaraka wao na wengine, yani siku ile ile.
Ya kwanza.
Ya kwanza, ya pili nyewe mshakinukisha tayari.
Mm.
Hata jakaa sasa kipigo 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 kipigo, kamanda amekimbia madarakani, mnasimamisha bendera, rais njoo anaendesha. Sasa wewe unasema eti kwamba unasema kwamba nakupa siku 7. Mwakilembe ECOWAS sio mara ya kwanza kufanya hivyo, kuvamia mataifa mengine katika historia, sio mara ya kwanza katika historia.
Aha. ECOWAS hawa.
ECOWAS sio mara ya kwanza.
Eh.
Mwaka 2003 ulifanya hivyo Liberia.
Okay.
Ya 96 97.
Mm.
Ilikuwa Liberia. Kwenda kutuliza ghasia ya vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Eh.
Mwaka 2003 ikawa ni Sierra Leone.
Mhm.
Hawa wa ECOWAS waliingia Sierra Leone kutuliza ghasia na kulinda, maana si vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Eh.
Mwaka 2013 na 13 ilikuwa ni Burkina Faso.
Mhm. Eh. Mhm.
Burkina Faso. Kwenye uchaguzi wa Burkina Faso mambo hayajakaa vizuri kipindi kile, wakaingilia kati.
Ah.
Mwaka 2016 walijaribu kutaka kuingia Gambia.
Mhm. Mm.
Waliingia nani Gambia? Waliingia Gambia kumsaidia Adama Barrow aingie madarakani na kumtimua aliyekuwa kiongozi wa Gambia, nani anaitwa Yahya Abdul Jammeh.
Eh.
Lakini wameshindwa kuingilia kati Burkina Faso ya juzi,
Aha.
walishindwa kuingilia kati Guinea, walishindwa kuingilia kati Mali.
Eh.
Huwa wanaangalia labda sura,
Eh.
wanaangalia sura. Na Mfaransa nakwambia, Mfaransa kama anataka
Eh.
Mfaransa asimtegemee Mwafrika. Mfaransa anakosea sana.
Aha.
Alafu ulimwengu wa sasa sio ulimwengu wa kutisha watu.
Ndio.
Kwa kuwekea vikwazo, wasema wekeni vikwazo vyenu.
Eh.
Kwani nyie misaada yenu imesaidia nini hapa?
Eh.
Wekeni vikwazo vyenu. Kutoka kupiga vikwazo, wekeni vikwazo vyenu. Kwani nyie misaada yenu imesaidia nini hapa?
Eh.
Miaka 63.
Aha.
Benki ya Dunia ikaitoa, tokeni. Kwani mmesaidia nini hapa kwenye Benki ya Dunia?
Eh. Mhm.
Si Ufaransa, si nani? Futa kila kitu. Ulimwengu wa sasa ukiona umezidiwa nini, piga, ingia vitani basi.
Eh.
Watu wameshachoka. Watu hawana muda tena.
Mhm.
Umeziingia vitani basi. Nigeria Mwakilembe wamefeli vibaya.
Eh, eh.
Mwisho wa siku ndio ile anakuambia ndugu yangu Phineas Nyamandege, anasema mzaa wa mbuzi.
Mhm. Eh.
Mzaa wa mbuzi, mtoto alimpanda mama.
Kwa mzaa mzaa tu.
Si mzaa wa mbuzi.
Eh.
Mzaa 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 mzaa, mtoto akampanda mama. Mzaa wa mbuzi huo huo.
Mhm.
Sasa wewe jiulize, huyu ndugu yako huku amechelewa, amechelewa, amechelewa.
Mm.
Watu wakaona Afrika nzima kaamka, bado upumbavu. Yaani Nigeria. Nigeria.
Mm.
Nchi ambayo imeoza rushwa. Nchi ambayo yenyewe Nigeria yenyewe imepinda.
Eh.
Nigeria unataka kuvamia majirani zako. Kwa nini sasa? Kwa nini yani sasa?
Mhm.
Haya, kumbe wangeanza mwanzo yasingetokea. Wanavutavuta muda, wanakaa vikao kama wachawi, vinashindikana, wanataka wahamie na Ghana. Umekaa kikao Nigeria, unataka uhamie ukakae kikao Ghana. Kwa nini?
Eh.
Sasa ni akili. Wewe kikao cha kwanza cha ECOWAS kimekaa Nigeria. Cha pili Nigeria. Sawa.
Mm.
Cha tatu nataka hicho cha tatu kikafanyike Ghana. Kwa nini kikafanyike Ghana?
Eh.
Upuuzi. Kwa nini kikafanyike? Kwa nini usimalizie? Yaani Mwakilembe. Sasa unajiuliza, yaani wewe vikao vyote ukae kwako, au utavihamia sehemu nyingine. Which kind of governments? Which kind of yani jamaa mmoja akamwambia kwa sababu tu dunia sasa Mwakilembe ni kwamba common sense is no longer common in common people.
Eh.
Common sense is no longer common in common people. Kikao cha kwanza umekaa Nigeria, cha pili Nigeria, cha tatu hiki tukakae Ghana. Why?
Eh. Ni ufujaji tu wa hela huu.
Kwa sababu zipi ukakae Ghana? Kaa hapo kwako.
Mm.
Mwakilembe, Afrika ni ile ile.
Mhm. Kuna
Mwaka 2017 18 niliandika makala nikasema kwamba Afrika ni miti tu ndio imebadilika.
mm. Na ndo nitaka nikukumbushe huo usemi huu. Aha.
Miti imebadilika, lakini nyani
Ni wale wale.
nyani ni wale wale Mwakilembe.
Eh.
Wale wale ndio ile kauli ya kwamba kwenye msako wa nyani ngedere hawezi kupona.
Mhm.
Unaponaje sasa wewe? Wewe ndio unamsaka nyani afu wewe unasaka unaponaje wewe ngedere?
Eh.
Hawezi kupona. Sasa unajiuliza kwamba okay, wewe kikao cha kwanza Nigeria, cha pili Nigeria, cha tatu unataka kupeleka Ghana. Yaani unataka unamdanganya nani? Unataka kumdanganya nani? Yaani lengo kubwa ni nini? Wamechanganyikiwa.
Eh.
Wamechanganyikiwa Mwakilembe, wasema kwamba hawana sera tena.
Aha.
Wameishiwa tena. Haya, yamerudi wao wenyewe. Wanataka kumpindua Tinubu. Nisiongee sana Mwakilembe, nisije nikawakwaza watu.
Sawa bwana.
Nini kushukuru bwana.
Haya, nakushukuru pia mjukuu wake na Tunubu.
Tinubu babu yangu, ule babu yangu wa michongo michongo.
Sawa bwana.
Haya.